Kinachoendelea Marekani asubuhi hii hapa, juhudi ambazo zinafanywa kubaini chanzo cha moto wa nyika pale Marekani. Wanasema jambo moja ambalo watu wa Angeles wanatamani kujua, moto ulianzia wapi. Vidole vimeelekezwa kwa wachomaji moto wa makusudi kabisa, kampuni ya umeme pamoja na watalii ambao wanafanya utafiti wa kutembea nje ya miji mikubwa. Wachunguzi wanachunguza madhara hayo katika pande zote na zinginezo. Wanachunguza picha za kamera za CCTV pamoja na mashahidi ili kuelewa kilichotokea pale Los Angeles. Vile vile wanachunguza makongoro, mawe, chupa, makopo, uchafu wowote ambao uliachwa ambao unaweza kutoa jawabu juu ya chanzo cha moto huo. Wanasema kwamba ni janga la moto baya zaidi katika historia ya Marekani na ambao ilianza tarehe 7 Januari na hadi sasa imeua watu 27 na kuharibu nyumba pamoja na biashara zaidi ya 12,000. Wanasema kwamba ni mapema sana kujua kwa sasa, kila mtu anataka majibu. Tunataka majibu, jamii inataka majibu, lakini itachukua muda, anasema Gilos Kopan, msemaji katika idara ya Los Angeles ya pombe, tumbako, silaha za moto pamoja na vilipuzi. Anasema kwamba watu wa kwanza kabisa huko Palisades kuona moto alikuwa ni Kani Montres pamoja na rafiki zake walipokuwa katika matembezi katika bonde la Temescal Canyon, ambapo walipotembelea sana na linatembelewa na watalii wengi sana bondani. Anasema kwamba ni kawaida kwa wageni kwenda na pombe pamoja na muziki ili kujistarehesha kwenye bonde hilo lenye mawe pamoja na mabonde ya kuvutia. Katika mfululizo wa video ambazo zimechapishwa mitandaoni, Carnes pamoja na rafiki zake walionekana wakifedheheka na wakitetemeka katika korongo asubuhi ya tarehe 7 Januari. Video zake za kwanza zimeonyesha wingu dogo la moshi likifuka kutoka katika eneo la milima. Wanasema kwamba walinusa harufu ya moto kabla ya kuona moshi huo. Katika video nyingine, wingu hilo dogo linazidi kuwa ni jeusi na miali ya moto inaanza kuonekana ikitanda juu ya kilele cha milima. Video za watalii hao ambazo zinachunguzwa kama ni sehemu ya uchunguzi rasmi wa chanzo cha moto huo, wanasema baadhi ya watu kwenye mtandao ya kijamii hawakuacha kuilaumu kundi hilo la vijana kwa moto huo. Katika mahojiano pamoja na vyombo vya habari vya Marekani, wanasema vijana hao walieleza jinsi walivyoingia na uoga watu walipoanzisha mashambulizi katika mitandao ya kijamii dhidi yao. Mmoja wa vijana hao alisema kwamba amefuta akaunti zake katika mitandao ya kijamii, lakini bado hakuna ushahidi wa kuhusika kwao hadi hivi sasa. Wachunguzi pia wanazungumza na wazima moto ambao walikwenda kwenye moto ambao ulizuka karibu na eneo hilo. Kuna madai kuwa moto huo mdogo wa tarehe 1 Januari haukuzimwa vizuri na ukawaka tena siku 6 baadaye baada ya upepo kuvuma. Moto wa Palisades unaaminika ulianza tarehe 7 Januari, lakini mlinzi ambaye anafanya kazi karibu na eneo hilo aliambia BBC kuwa aliona moshi kwa siku kadhaa katika eneo hilo. Lakini mkuu wa zimamoto wa katika kaunti ya Los Angeles Anthony Moreni amepuuza uvumi kwamba moto wa Palisades unaweza kuwa ni moto ambao uliwaka karibu wiki moja nyuma, yani ule wa Januari 1. Anasema kwamba siamini kabisa, binafsi siamini hilo, aliambia BBC. Naamini wiki hii ni ndefu sana kwa moto kuwaka tena, kwa moto ambao haukuzuiwa kikamilifu. Alikiri matukio kama hayo hutokea, lakini ni nadra sana. Ingawa idara ya Morris haifanyi uchunguzi wa moto katika eneo hilo, lakini anasema kwamba wachunguzi wanachunguza uwezekano wa kuwa moto huo ulianza kutokana na uchomaji wa makusudi. Moto ulikuwa unawaka katika maeneo mengi ya Los Angeles. Hilo linatufanya tuamini kuwa moto huu unaweza kuwa uliwashwa na mtu kimakusudi, alisema. Na ameongeza kusema kuwa takribani nusu ya moto ambao huwaka mwituni kwa kawaida anakuambia umewashwa kimakusudi na mtu. Wanasema moto uliwaka huo Elston na umeharibu sehemu kubwa ya mji wa Urbana pamoja na biashara na umeua takribani watu 17. Katika eneo hilo mnara mkubwa wa chuma wa umeme ambao ulikodiwa Ukiwa na moto Januari 7, wachunguzi wameeleza kwa nguvu zao kubaini ikiwa ndio ulikuwa ni chanzo cha moto huo. Watoa huduma ya umeme wamelaumiwa siku za nyuma kwa moto huko California, ikiwa ni pamoja na moto wa Camp wa mwaka wa 2018 ambao uliua watu 85 na kuharibu mji wa Paradise. Mwaka wa 2019 kampuni ya umeme ya Pacific Gas and Electric pia anakwambia ililipa fidia ya dola za Kimarekani bilioni 13.5 kwa waathirika wa moto. Wiki moja wanasema tangu moto wa Eaton tayari tumekuwa na kesi 5 ambazo zimewakilishwa dhidi ya Southern California Edison, kampuni ya usambazaji wa umeme ambayo inaendesha mnara huo. Kampuni hiyo inasema kwamba haijapata ushahidi wowote kuwa vifaa vyake vilihusika na moto huo na inakagua kesi hizo. Uchunguzi wake wa awali katika njia ya kusambaza umeme katika korongo hilo unaonesha hakuna kabisa itilafu yoyote ya umeme ndani ya saa 12 kabla ya taarifa ya kuanza kwa moto na hadi hivi saa 1 sasa baada ya taarifa ya kuanza kwa moto huo. Morenzi aliambia BBC kwamba wachunguzi wanachunguza uwezekano wa ikiwa kwamba mahali hapo ndipo ambapo moto uliwashwa kimakusudi, na kumaanisha kuwa moto wa awali huenda uliwashwa mahali pengine lakini ukaenea kwenye mnara huo kwa cheche za kuruka. Idara ya zimamoto ya Los Angeles imeonya dhidi ya kuonyesha kidole cha lawama kwa yeyote, kwani bado ni mapema sana kwa uchunguzi ambao inabidi ufanyike na uchunguzi bado unaendelea. BBC iliongea na Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani na alikuwa na haja ya kusema.
Taswira ya moto unaoendelea kwa hapa jimbo la California bado ni tete kwa baadhi ya sehemu, na baadhi ya sehemu moto ukiendelea kudhibitiwa. Kwa mfano, kwa moto ambao umetokea maeneo ya Pacific Palisades, moto umeweza kudhibitiwa kwa asilimia takriban 19 hivi, lakini ukienda maeneo ya Eaton ambapo inaungana na miji ya Pasadena na Altadena, huko moto mpaka sasa umedhibitiwa kwa asilimia 49, na ukienda sehemu za Hearst, yote katika maeneo ya Los Angeles au jiji la Los Angeles, moto umedhibitiwa mpaka sasa kwa asilimia 97 tu, na bado vikosi vya wazima moto naendelea kuhakikisha kwamba haufiki katika makazi mengi zaidi. Lakini kwa hali halisi tu ya haraka haraka, kwa mujibu wa namba tulizonazo kwa sasa ni kwamba wapiganaji wa zimamoto wameweza kujibu dharura takriban 24,419 mpaka sasa. Moto ambao unaendelea kuzuiliwa na ule ambao umezuiliwa kwa kiasi kikubwa ni 153, na hekari ambazo zimeungua kabisa mpaka hivi sasa ni hekari 40,660, na kwa bahati mbaya vifo ambavyo vimeripotiwa mpaka sasa ni vifo 24.
Wakazi wa eneo hilo wamepewa sehemu mbadala ya kuishi baada ya kupoteza makazi yao.
Kwa wakazi au wahanga wa moto ambao nyumba zao labda zimeharibiwa moja kwa moja na hawawezi kuishi tena hapo, na wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawawezi kurudi majumbani mwao kutokana na juhudi za moto kuzima moto zinazoendelea, hawa wamepatiwa makazi ya dharura, na makazi haya yamepatiwa kupitia ofisi ya gavana, na hii ni kwa uratibu wa idara ya masuala ya jamii kwa upande wa jimbo la California. Yani hii ni ofisi ya governor wa California ambayo inaandaa au imeandaa utaratibu huu kwa kushirikiana na serikali za miji tofauti tofauti. Kama unavyojua kwamba California ni kubwa sana, kwa hiyo miji ambayo imeathirika, watu wake wameathirika, wahanga wa moto huu wamepatiwa makazi ya muda katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano hapa Pasadena ambapo ninapoishi kuna ukumbi mkubwa sana wa mikutano unaitwa Pasadena Civic Auditorium, lakini hii auditorium leo imefanywa kuwa makazi ya wahanga wa moto huu.
Je, wale ambao wanafanya kazi sehemu zao za ajira ziko vipi, haswa wafanyabiashara?
Kwa wafanyakazi au waajiriwa ambao wamekumbwa na janga hili la moto, wametakiwa kuripoti makazini mwao na kutumia siku zao za likizo. Kwa Wale ambao wafanyakazi wa mishahara tunaita, wao wametakiwa pia kutumia siku zao za likizo au siku zao za ugonjwa kutumia katika kujiweka sawa, hasa wakati huu, kwa maana ya kwamba watalipwa kama kawaida. Lakini kwa biashara pia wamejitakiwa kujiandaa na kufile bima zao.
Changamoto kubwa ambayo wakazi wa California wanakumbana nayo ni ipi? Je, kuna chakula cha kutosha na serikali inawafidia kivipi?
Changamoto kubwa ambayo wahanga pengine wameipata ni kisaikolojia zaidi, kwa sababu kama unavyojua wengi ni watu ambao wa umri wa kati ambao wamekuwa au kuzaliwa katika nyumba ambazo zimeungua moto moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo kidogo kisaikolojia imewaharibu sana. Shukrani pengine kwa ofisi ya gavana kupitia idara ya afya ambapo wametuma timu ya mabingwa wa saikolojia ili kuweza kuongea na wahanga hawa na kuona kwamba namna gani inaweza kuwasaidia kurejesha hali yao ya kiakili. Lakini changamoto nyingine ni wahanga hawa kukumbana sasa na wahalifu. Wahalifu kwa maana ya kwamba wale wanaitwa scammers ambao wengi wamekuwa wakifanya mambo haya au shughuli hizi kuwaibia ardhi, kuwaibia bima zao wahanga hawa na vitu kama hivyo.
Ubalozi wa taifa lako umejitokeza kusaidia raia wanaotokea taifa lako na kunao ambao wameathiriwa na mkasa huu wa moto.
Kwa sisi wa Tanzania tumepata bahati kwamba ubalozi wetu umetuma taarifa kwa watu wanaoishi katika jimbo la California. Kwa yeyote ambaye ni mhanga wa tatizo hili au janga hili la moto, basi kuna link maalum ambayo imetumwa kuweza kujiandikisha na pengine wao kuweza kutathmini nini ambacho wao kama ubalozi wa Tanzania pale Washington DC wanaweza wakafanya. Kwa hiyo ni hatua ya awali, sasa hatujui kitakachoendelea baada ya hapo, japokuwa binafsi bado sijafahamu kama kuna Mtanzania yeyote ambaye ameathirika tayari na moja kwa moja na moto huu, japokuwa mimi binafsi sehemu ambayo ninaishi tulitolewa kwa siku 2 kwa sababu moto ulikuwa karibu sana, na tuliishi hotelini kwa takriban siku 2-3 hivi kabla ya kuruhusiwa kurejea nyumbani tena, ambapo tulirejea hapa siku ya Alhamis wiki iliyopita. Na bahati nzuri jengo letu liko kama tulivyoliacha.
Naam.